Nikamwambia rais, nimemwambia. Sasa nikitoka akwambie vile mimi nikatoka nikae kaenda. So tukiendelea pale mbele akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha. Na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuwaga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Anambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila. Ukiwa na Raila na hii watu yake huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Sija akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kula milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza, Wamasai wameondoka. Kamuuliza, wewe umewacha kula milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Mwambia sawa sawa, tuendelee. Sasa the rest is history. Sasa kufika pale ndio nimwambie kwa nini nimeambiwa na jamii nimuite. Huyu William Ruto isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Na alishinda na kura 200,000 peke yake. After mlima imempatia 4 million. Amepeleka mimi pale National Assembly na Senate. Ma TV yote Kenya, dunia. Watu ya mlima wameuliza, huyu William Ruto tulichagua ametuaibisha kama jamii. He has humiliated us. Tumepata aibu hatujaona tangu hii dunia iumbwe. Tumeaibika. Ameunganisha kila mtu kutupiga na kutuumiza na kutuaibisha kama community. Watu wangu, jamii yangu walikuwa na uchungu. They don't know what to do. Vijana wakaniambia wanataka kutoka kuvuka barabara, nikamwambia hapana. Wewe ukikasirika uimbe. Utoe makasiriko kwa hiyo makasiriko, tutajua what to do with it later. So mimi nimerudi hapa chini ya ile miti. Nimeita wazee, watu ya biashara, watu ya kanisa, tumeketi. Ameniambia wewe, sikia. Mambo ya hii mtu anaitwa William Ruto tumemalizana naye. Na wewe ukirudi huko, tarudi peke yako. Sasa anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukrani na jamii ya Wakamba na Wamaa. Sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 anifukuze, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi. Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii nitoe na nirudishe shukrani ya watu wa mlima kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto Agawanye mlima. Number 2, anaunganisha majamii kutupiga. Tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute. Tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hawa Maa sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji, shemeji hai, mashemeji hai, si nyinyi ni mashemeji wetu? Mimi nasema, mimi niseme, mimi niseme, mimi niseme pale Kajiado, pale Narok, pale Laikipia, pale Samburu, Wakikuyu na Wamaa are one people. Tunafanya biashara pamoja, tumeoana, tumezaa watoto pamoja. We must be one. Na I want to tell you, ile kitendo huyu Seki na Ngogoyo na Parashina walifanya pale National Assembly and Senate iligusa jamii ya mlima, hawatawahi kusahau milele, kwa sababu ile mtu tulisaidia na kura zetu against the advice of kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tukawachana na kiongozi wetu, tukafuata vile tunafikiria is right. Huyo jamaa ametutoa nguo in front of other communities, in front of the whole world. Tumeaibika. Viongozi watatu wa Maa wakatafuta blanketi, wakatufunika uchi. For that, our friendship is solid. Na mimi nimetumwa na jamii kuongelesha nyinyi, kuambia sisi tunataka tutafute serikali pamoja. And why nataka mkue happy na mkue very free. Kutoka 2002 pahali kura hii ya mlima naenda ndio ushindi huko. Kweli ama uongo? Kwa sababu politics is about numbers. Chairman wetu amesema mambo ya mathematics. Lazima tufanye hesabu. Hii maneno ya 50 plus 1, kama huna mlima hawezi ingia, si ndio? Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani, akakataliwa Northeastern, alikataliwa Nyanza.